Serikali inakusudia kuanzisha sera ya maadili kwa lengo la kudhibiti mmomonyoko wa maadili ambapo unakuwa kiasi kikubwa hapa nchini. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura wakati akifunga mkutano wa wadau wa utamaduni uliofanyika katika Uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wadau wa tasnia ya utamaduni ambao wamekutana kujadili maadili ya Mtanzania katika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Muziki, filamu, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vinatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa mmomonyoko wa maadili hapa nchini.
Wazazi wengine mwanaye akigombeshwa shuleni yuko tayari kwenda kugombana na yule mwalimu. Mwambie bwana, wewe huyu ni mwanangu, sio mwanao. Kama nataka zawa kwako. Sasa ikifika hadi hiyo, sema kweli hali inakuwa ni mbaya sana.
Hata katika hii muziki sasa hivi tumekwenda mbali sana. Hao vijana wametuteka kabisa kabisa. Sasa hivi kuna vitu wanaita rap, sijui vitu gani, havijui vimetoka wapi. Mapromota waambie wapromote utamaduni wetu.
Mambo mengi yameingia katikati, yanamfanya mtoto ajiheshimu vyovyote vile, afanye vyovyote vile. Anajua mwalimu huwezi kumfanya kitu, mzazi huwezi kumkanya kitu. Unakutana na mtoto katika basi, unajaribu kumkanya na kumwelekeza, atakavyokujibu utajuta kwa nini ulitamka vitu kama vile.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura anasema ili kukomesha mmomonyoko wa maadili nchini, serikali itatunga sera ya maadili.
Utandawazi unachangia sana mmomonyoko wa maadili, ndio sasa unaoelekeza mwelekeo wa taifa, kwa sababu watoto kwa wakubwa wote wamejikita kwenye kusoma mitandao kwa muda mwingi, wakiacha kufanya kazi wakati mwingine. Lakini maelekezo ya mitandaoni sasa ndiyo ambayo yamekuwa yakizingatiwa kuliko maelekezo ya viongozi au kuliko taratibu na sheria zinavyosema.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeanzisha programu ya kuongea na wadau wa wizara hiyo kujadili mambo mbalimbali, na Jumanne hii ilikuwa ni zamu ya utamaduni ambapo kipengele cha maadili kimejadiliwa kwa kina. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.